T Sports Promotion wanakuletea.
Na yeye usiku wa leo ataenda kupambana na bondia huyu ambaye ana uzito wa kilo 50 akiwa anatokea Knuckles Boxing Gym chini ya kocha Lala Cha akiwakilisha pande za Manzese. Pambano lake la mwisho lilikuwa ni draw dhidi ya Tola Zungu. Kutokea blue corner, this is none other than Kasim Simba.
Kasim Simba
Kasim Simba, Kasim Simba.
ndiye mpinzani wa Peter Anton kwenye fight hii ambayo itakuwa na round 4. Mauayo, na hii ndo maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa. Sio akina baba tu, ni mchezo ambao unaibua hisia hadi kwa upande wa kina dada. Dada anaonekana akisali akiwa na pressure kubwa. Inawezekana hawa mabondia wanaopanda hapa kuna mmoja ambaye yeye anamsupport. Subiri na kuona sala zake zitajibiwa ama sala zake zitaenda hewani. Subiri na kuona. Hii ni fight nzuri kabisa ndani ya usiku wa PMBet Ngumi Kitaa maeneo ya Social. Lakini nikukumbushe tu PMBet ndio kampuni nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri. Ukitaka kufanya bashiri yoyote, iwe kucheza michezo ya kasino ama kutandika mikeka, basi kampuni ambayo inatakiwa ije kichwani kwako inatakiwa iwe ni ya pmbet.co.tz. Hiyo ndio website yao. Ishi nayo, kaa nayo, kwa sababu huko unapata pesa na magari.
Acheni njia ya mabondia kupita.
Dada, nishajua dada anamsupport nani. Nishagundua dada anamsupport nani, anaonekana anamsupport Kasim Simba, na second wa Kasim Simba ni yule yule Mfaume.
Naam, naam.
Mfaume amekuja kutoa support kwa vijana leo hii.
Naam, naam.
Moja kati ya mambo ambayo tunapenda kuyaona kwenye boxing.
Nako SG. Ya, hawa vijana ndo future mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mabondia wakongwe ambao tayari washavuka katika hatua za chini na sasa wako hatua za juu, ni jambo jema kuwapushi vijana ambao wanajitafuta katika kari ya mchezo wa ngumi za kulipwa. Kwa hiyo anachokifanya Mfaume ni jambo kubwa sana katika tasnia ya mchezo wa ngumi.
Tusubiri kuona nini kitajiri. Mfaume anaamua kuja na vijana ambao yeye anaamini wana future kubwa mbele yao. Tusubiri na kuona atafanya nini. Anatoa mawaidha ya mwisho pale Mfaume.
Pambano la round 4, round ya kwanza.
Round ya kwanza kwenye pambano ambalo lina round 4. Tukiwa nasubiri tu mwamuzi aseme nini ili fight hii iweze kuanza, lakini nakwambie tu Peter Anton ndio huyu mwenye dread, lakini akiwa amevalia bukta ya blue, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red collar. Lakini kwa upande wa Kasim Simba, gloves zake zikiwa zina blue na weusi, bukta yake ikiwa ni nyeusi na usinga mweupe, akiwa anawakilisha blue corner. Hii ikiwa ni fight yetu ya 12 usiku wa PMBet Ngumi Kitaa maeneo ya Dar Social Hall hapa Sinza. Ni fight ambayo kama unavyoweza kuona ni fight ambayo ina hisia kubwa sana, ni fight ambayo inaimbwa nje ya ring. Oh! Mapema sana,
Naam, ufundi unaonekana.
sio round ya kusomana wala nini, ni round ya kufanya kile kilichokuleta.
Ya, ni round, yani kwa mabondia wote wawili round yao wameitumia katika kuchangamka zaidi. Kila mtu anajaribu kumchangamsha mwenzake katika namna tofauti ya kimbinu. Licha kwamba hakuna ule mwelekeo kwamba fight kujigawa kwamba kwa maana huyu mmoja anapigana zaidi mwingine ana box, lakini kwamba kumekuwa kuna mashambulizi ya kupokezana. Kwa upande wa Peter amekuwa akifanya hivyo pia, lakini pia kwa upande wa Kasimu amekuwa akifanya hivyo pia. Kwa hiyo kumekuwa kuna mashambulizi ya kupokezana kwa zamu.
Kupigana ngumi moja moja ambazo zimekuwa zikionekana wazi kabisa. Jabu imekuwa ni kama ufunguo, left hook, right hook, ni ngumi ambazo zimekuwa zikionekana. Kwa hiyo ni fight ambayo wamechangamka, lakini bado fight haijaamua kujigawa kwa pande zote za mabondia wote wawili.
Ni fight ambayo imechangamka kweli kweli kuanzia round ya kwanza. Nikupitishe tu kwenye wadhifa wa Peter Anthony, yeye kilo zake zikiwa ni 51, akiwa anatokea Makuburi, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Jabulani, gym anayotrain ikiwa ni Jabulani Boxing Gym, na jina lake maarufu yeye ni hilo hilo Peter. Lakini pambano lake la mwisho alipigana na Said Tamba na Peter alishinda kwa point. Lakini kwa upande wa Kasim Simba, yeye kilo zake zikiwa ni 50, eneo anaotoka ikiwa ni Manzese, kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Ramaja, lakini gym anaotrain ikiwa ni Knuckles Gym. Lakini pia jina lake la utani wanamuita Simba wa Mabibo, na mara ya mwisho alipigana na Dula Zungu na pambano lao lilitamatika kwa sare, yani ngoma ilienda sange. Betha, tuambie kuhusiana na PMBet kabla hatujazungumza sisi na Munir.
Huku ni mamilioni ya pesa yanatoka, huku ni mikwanja inayotoka bana. PMBet sio mchezo. PMBet hawana mbambamba kiukweli, najionea kiukweli, watu wanasimulia, watu wanaona, watu wanatoa ushuhuda. PMBet hawana mpinzani. PMBet ni namba moja Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukacheza ukiwa na simu yako mkononi, kwani teknolojia imekuwa kiukubwa zaidi. Sasa milioni 3 zinatoka kila day, yani kila siku daily milioni 3 zinatoka kwa watu 10. Hujachelewa na wewe unao nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha hizi milioni 3, kwani miongoni mwa watu 10 unaweza ukawemo, jina lako likathibitishwa kupitia PMBet. Sasa ujanja ni nini? Ujanja ni kwenda kwenye website ya pmbet.co.tz. Huko unaweza kuzitazama promotion nyingine nyingi ambazo wanakuletea PMBet. Sasa maamuzi ni yako ndugu yangu. Lakini kama PMBet tumeshafanya kazi yetu na tunakwambia huku hakuna longolongo, yani huku kama jua ndo kwanza limechomoza, kwa maana ofa ndo kwanza linaendelea kumiminika. Lakini kuna gari 15 kwa ajili ya washindi ambao wanacheza michezo ya kasino, ili uwe mmoja kati ya wale ambao wanatamani kuzimiliki hizo gari. Nikwambie tu kwamba unaweza ukawa unacheza michezo hii kila siku, lakini usipate hilo gari. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ni kwamba haujacheza mchezo huo kuanzia spini ya shilingi 500. Yani ili upate gari lazima uanzie kucheza spini ya shilingi 500 na kuendelea. Maamuzi ni yako kijana, acha kulalamika kwamba mvua ni nyingi Dar es Salaam. Mvua zinaweza zikaendelea, lakini maisha pia yakaendelea. Nini cha kufanya ili kuweza kupata hili gari la Toyota Harrier? Na gari ziko 15. Hakikisha kwamba katika hao watu 15 na wewe jina lako linaingia kwenye kitabu cha washindi wa gari ya Toyota Harrier kutoka PMBet. Kujisajili ni rahisi mno, www.pmbet.co.tz. Lakini wewe mwenye simu ya kiswaswadu *149*23#. Narudia tena, wewe mtazamaji unayetazama hivi sasa upate kusikia vizuri kodi hizi ninazozitaja. Namaanisha kwamba bonyeza *149*23#, *149*23#. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kuenjoy burudani swafi. Nikukumbushe kwamba siku ya face off hawa mabondia walitoa tambo za kutosha. Bondia huyo ambaye hana rasta aliweza kumpiga mabusu ya kutosha huyo bondia mwenye rasta, ishara kwamba anazungumza kwa ishara kwamba mimi ninakumudu. Lakini leo majibu yatakwenda kuonekana kwamba mchumba ni nani na mwenye mchumba ni nani. Ni Rastaman ama ni huyu ambaye mwenye gloves za blue anaitwa Kasim? Aliweza kutamba sana wakati anapima uzito, lakini ni moja kati ya shughuli zao hizo, kwa sababu wanasema shughuli ni mapambo na mapambo bila shughuli sio shughuli, huo ni msiba.
Naam, fight zinaendelea. Kiumri wanalingana kabisa hawa, lakini hata kwenye uzito hawajaachana mbali. Kama wameachana basi ni nukta tu. Tayari sana hiyo. Nimeiona hiyo. Imempata vizuri kabisa bondia Kasim. Bado anajitahidi kujipapatua papatua namna gani ambavyo ataweza kumdhibiti mpinzani wake kutoka hapo red corner. Rastaman naye anasema mimi sio mnyonge bwana kama ulivyoniona. Anasema hajanipata hiyo, haipo. Kama kidume rusha nyingine. Na Kasim naye sio mnyonge. Hatari sana hiyo. Naam. Imemalizika raundi ya pili. Raundi ya pili imemalizika. Mfaume akimzingatia hapo ama akimfanyia first aid bondia wake. Kumbuka kwamba Mfaume naye ni moja kati ya bondia mkubwa sana na anafahamika sana. Munir, tupe kile ambacho umekiona katika mpambano huu.
Naam. Katika raundi iliyoisha mabondia wote wawili walikuwa wakipokezana katika kufanya mashambulizi kwa zamu, lakini pia kwa upande wa Peter ndio ameonekana kuwa bora zaidi kutokana na Kasim ameonekana kama amemaliza fight, kitu ambacho ni kuto kumheshimu mpinzani wako. Kuna muda alikuwa anafanya majonjo licha ya kwamba mwenzake amekuwa akiendesha fight kwa kushika ngumi moja moja ya one two combination, kitu ambacho kimekuwa kikimpa faida ya kuscore points za ushindi. Kwa hiyo kutoheshimu mchezo kwa upande wa Kasim, hii itakuja kumpa wakati mgumu sana katika upande wa kuscore points za majaji, kutokana amekuwa akipigani ila amekuwa akileta mzaa kwa namna mwingi.
Bila shaka umeweza kusikia kwa namna ambavyo amezungumza vyema kabisa hapo Munir. Hii ni raundi ya tatu inaendelea, pambano bado linaendelea, vijana wa age ambayo inafanana kabisa kimtazamo tu, lakini hata kwenye uzito hawajaachana mbali. Mmoja kutokea Knuckles Gym hapo akisimamiwa vyema na kocha Mfaume. Ni bondia ambaye anatokea Mabibo, maeneo ya Las Vegas, jirani kabisa na Knuckles Gym, ndipo ambapo anatokea Mfaume, na huyo ni kijana wake mwenye gloves za blue anaitwa Kasim. Kasim anakwambia hiyo haijanipata. Ufundi unaendelea. Bondia ni kama nini kinaendelea hapa? Okay, sawa. Ni ilikuwa ile ya mdomoni imedondoka.
Ya Gamshit.
Lakini mpambano bado unaendelea. Shughuli bado inaendelea, wanaume wanaendelea kuvuja jasho hapa. Nani kuondoka na ushindi? Nani kuongeza nyota ama nani kuipata nyota siku ya leo? Kumbuka kwamba hii ni episode ya 8 ya PMBet. Ngumi kitaa lazima ulale. Naam. Anapiga ngumi zinazofika, ni ngumi ambazo zinafika kabisa kwa mpinzani. Combination punches zinafika kabisa. Naam, amerudisha. Si haba, naye sio mnyonge. Anaonyesha mabavu yake. Lakini bondia Kasim anapaswa kujiimarisha kweli kweli kwenye kujilinda, kwa sababu mpinzani wake anarusha ngumi ambazo zinafika moja kwa moja, kama ambavyo amezungumza Rai, anasema kwamba combination punching zinafikia kwa wepesi, hivyo anaweza kumpunguzia pointi Kasim. Wakati unaendelea kutazama pambano hili, ikiwa ni raundi ya tatu, niendelee kukumbusha kwamba pambano hili lisingeitwa pambano bila nguvu ya PMBet. Yaani leo tusingekutana hapa bila nguvu ya PMBet. Wao ndo wamekamilisha mchongo mzima mpaka unaona watu wote wamekusanyika hapa, ikiwa ni usiku wa saa 7:08. Watu bado wako eneo la tukio, ni kwa sababu PMBet wako hapa kiunaga ubaga, na wanasema leo tupo na PMBet mpaka kukuche.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tu PMBet ni raha na burudani. Raymond.
Betha Mswaga. Munir, mimi nitaanza na wewe directly.
Naam. Naam.
Kasim Simba anaamini amekusanya alama za kutosha mpaka anamwandaa mpinzani wake Peter Anthony, ama ni ile confidence kuzidi?
Ya, mimi ninachokiona kwamba Kasim Simba amejiamini zaidi na kujiamini kwake hakumletea manufaa wala faida. Mwangalie Peter Anton, amekuwa akicheza katika mfumo wa kubox katika namna nyingi, na si kucheza kwa kubox tu. Mashambulizi yake yamekuwa yenye ufanisi. Kuna muda anapiga ngumi moja moja, jab one two combination, kuna muda anachanganya ngumi combination, lakini pia mwangalie katika upande wa defense anatumia head movement, kuna muda ana bob, kuna muda anatumia miguu yake katika kupivot, kutumia movement kuingia na kutoka. Kwa hiyo kubox kwake kumekuwa na ufundi ndani yake. Yaani ule ufundi amekuwa ameonyesha mpaka amekuwa akimoutcome mpinzani wake Kasim Simba. Kwa hiyo kwa upande wa Peter Anton ameonyesha ubora mkubwa sana. Angalia mpaka sasa amekuwa akifanya mashambulizi yenye accuracy, yenye usahihi, huku Kasim Simba akiamini kwamba amescore katika raundi kadhaa, lakini mpaka sasa Antonio ameonekana kuwa bora sana katika fight hii.
Peter Anton anasema mimi nitakuja regardless ya yote atofanya, ila mimi nitaendelea kuja na nitaendelea kushambulia, na ndio kitu ambacho amekifanya kuanzia round ya pili. Akukumbusha tu Peter Anton ndo huyu mwenye dread, lakini pia akiwa amevalia bukta ya blue ikiwa inang'aa fulani hivi, gloves zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa Kasim Simba, yeye akiwa amevalia bukta nyeusi ikiwa na usinga mweupe, gloves zake zikiwa zina blue na nyeusi, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Lakini sehemu anayotoka ikiwa ni Manzese, lakini jina lake maarufu sana ikiwa ni Simba wa Mabibo. Subiri na kuona nini ambacho kitaendelea kwenye round hii, lakini ni fight ambayo Peter Anton ameonekana akishambulia zaidi na ameonekana akienda, sio mtu ambaye anaenda na ngumi moja, anaenda na ngumi double punches, combination punches, anapiga body punches, lakini pia anapiga mpaka kichwani kwa Kasim Simba.
Ya, kwa upande wa Peter amekuwa bora sana, na hata ukimwangalia Kasim ametoka katika mchezo. Ile attention yake au uchezaji wake katika raundi ya mwanzo mpaka raundi hii kumekuwa na mabadiliko. Mwangalie Peter jinsi anavyojiamini, ile confidence yake katika kucheza imekuwa bora. Kubox kwake ana slip punch kwa kuingia ndani, anatoka huku hapati madhara. Defense yake, kichwa, head movement. Kuna muda mwingine ana bob, kuna muda mwingine anatumia mkono wake wa nyuma, right hand yake ambayo anapiga straight right hand punch ambayo imekuwa bora sana kwa upande wake, imekuwa ikimnufaisha pakubwa sana. Kwa hiyo Peter tayari kujiamini kumezidi na ameweza kumcontrol mpinzani wake katika namna nyingi ya kiuchezaji, si tu kushambulia mpaka kujilinda, na katika hilo Antonio Peter ameonekana kuwa bora sana.
Peter ameonekana kuwa bora zaidi. Peter Anton, subiri, hii ikiwa ndo round yetu ya mwisho, lakini ni kama round ya kwanza jinsi gani ambavyo mabondia hawa bado wameonyesha matanki yao yakiwa ni ya kutosha. Kasim Simba ni kama anakumbuka shuka sasa kwamba inatakiwa nifanye nini kwa wakati huu, ikiwa ni round ya mwisho kabisa, naye akijaribu kuendelea kuwashawishi majaji akitumia uppercut zaidi.
Ya, sahihi. Ya, anaamka akiwa tayari ameshachelewa, lakini ni kitu ambacho anatakiwa ajifunze. Raundi zipo chache, raundi zipo nne tu. Kwa hiyo katika uchezaji wako unatakiwa utumie vyema katika raundi za mwanzo kushambulia na kutunza msingi wako katika swala zima la kujilinda. Alikuwa na mwanadamu pinzani huku akiwa nyuma au akiwa hana usahihi zaidi katika score point za majaji.
Round ya nne imetamatika, round ya nne ya fight.
Mwisho raundi ya nne na raundi ya mwisho ya pambano hili.
Round ambayo inaonekana ilikuwa na mahesabu mengi na imebeba hisia nyingi kama nilivyoweza kukuambia, ikiwa ni Manzese ambako Kasim Simba anatokea, lakini jimu anayotrain ikiwa ni Narcos, lakini akiwa anafahamika kwa jina la Simba wa Mabibo, lakini ikiwa anacheza na mtu kutoka Makuburi ambaye jina lake ni Peter Anton, ambaye jimu anayotrain ikiwa ni Jabulani Boxing Gym. Hizi hisia unazozipata nje ni no love lost, wazungu wanasema. Hichi ni kutokana na hizi mitaa Makuburi na Mabibo, kuna ni kama pua na mdomo hivi, kuna ukaribu fulani. Hivyo basi Kuna ule upinzani wa asili ama upinzani wa jadi, kila mtu akijaribu kuweza kupeperusha bendera ya kitaa kile ambacho anatokea. Ni nani ambaye amebeba bendera vizuri leo hii? Tusubiri kutoka kwa majaji tuone ni kipi ambacho atazungumza.
Yes, mimi nakukumbusha kwamba burudani hii murua kabisa unaipata kutokea kwenye platform zetu kwa maana ya YouTube channel yetu ya PMTV. Tunapatikana hivyo na tuko live moja kwa moja, na hapa kwenye kipaza niko mimi binti Kigori Bertha Mswaga, sambamba kabisa na Raymond Elias pamoja na Munir. Kama ambavyo unashuhudia mpambano ni mkubwa, bila shaka umeweza kuenjoy. Kina dada nao wapo mpaka muda huu kuangalia vitasa hivi, kuangalia hii boxing PM Bet ngumi kitaa. Warembo ni wengi kweli kweli, sare sare maua wako hapa wamevaa sare sare, shati mpaka kofia, wadada mpaka suruali ni sare sare maua.
Okay,
Hiyo ndio raha bwana ya PM Bet ngumi kitaa.
lazima bwana.
Ngoja tusikilize.
Bwana, pambano hili limemalizika kwa round zote nne na mkononi na matokeo kama ambavyo yametolewa na majaji wote watatu. Judge namba 1 ametoa 40 kwa 36. Judge namba 2 ametoa 40 kwa 36. Judge namba 3 ametoa 39 kwa 37. Mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu, yani unanimous decision, ni kutokea red corner, Peter Anthony.
PM Bet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PM Bet.